Sana na moja kwa moja, hebu tuendelee.
Asante sana Janet. Na unaona uanze na gwiji la habari Tanzania.
Ninalo hapa Habari Leo, habari kubwa kabisa, Magufuli ni pimeni baada ya miaka 10, huku Hashim Rungwe na NCCR Mageuzi kuzindua kampeni zao kesho. Tanzania yazidi kung'ara uchumi duniani. Ukurasa wa pili una undani wa habari hii. Serikali yatekeleza miradi 1423 ya maji. Ni miradi ipi hiyo? Ukurasa wa tatu wa gazeti la Habari Leo, na hivyo ndivyo lilivyoandikwa katika ukurasa wa kwanza. Vumi.
Hashim Rungwe anazindua kesho kampeni, kwa hiyo tunasubiri kula ubwabwa. Gazeti la Mwananchi kwa asubuhi ya leo, mtazamaji wa TBC1, habari kubwa mpambano wa hoja nne urais ni utatuzi wa changamoto za ajira, kilimo, usafiri na maji. Magufuli, Membe na Lissu waendelea kuchanja mbuga. Habari kamili utapata mbele ya gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine, watatu wafariki kwa kula chakula chenye sumu, 49 walazwa, ni huko Bukoba. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Habari picha hapa ikionyesha wahandisi wa kila kiapo cha utii katika mkutano wao wa 17 uliofanyika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma hapo jana. Ndilo gazeti la Mwananchi lilivyojinadi kwa asubuhi ya leo.
Gazeti Uhuru siku ya Ijumaa ni Uhuru Vijijini. Magufuli moto mkali. Na hapo unaona habari picha na mgombea urais CCM Dr. John Magufuli akizungumza na umati wa wananchi huko Shinyanga katika mkutano wa kampeni za urais. Naam, lakini pia mchakato wa uchukuaji fomu washika kasi Zanzibar. Samia asisitiza ajira milioni 8. Ukurasa wa tatu una undani wa habari hii, na hayo ndio yamepata kibali katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Uhuru.
Nimependa huo msemo uliotumia amepata kibali. Na mtazamaji wa TBC1, sasa tuangazie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kubwa, Magufuli awaahidi neema wakulima na wafugaji. Habari kamili utapata ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mahojiano maalum, Lissu aanika sababu 4 kuwania urais, afafanua tuhuma kutumiwa na mabeberu. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Membe atamba kumaliza tatizo la ajira na korosho. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine ya tanzia ambayo kwa kweli ilitushtua sana Janet, ni mwandishi mwenzetu wa ITV
Agnes.
Agnes Almas kufariki dunia ghafla hapo jana. Kwa undani wa habari hii unapata ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe.
Kwa kweli tuwape pole sana kituo cha ITV, Radio 1, IPP kwa ujumla, familia, lakini na wanahabari wote.
Kwa kweli na hata familia yake kwa kweli.
Naam, mimi nina gazeti Majira hapa. Habari kubwa ni kuhusu Magufuli. Nipeni miaka 5 mjue utendaji wangu. Ukurasa wa 4 utakueleza vizuri kabisa amesema nini. Lakini pia Chadema kugeukia viwanja vya michezo ikichukua dola. Kwa namna gani? Ni ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Kwa upande mwingine, Rungwe akaribisha wanaotaka ubwabwa uzinduzi wa kampeni. Samuel Mshana amesema yeye anangoja kweli kwenda.
Na hata
Anataka akapangwe kupiga picha. Sasa tafadhali Samuel, usije ukaacha kamera
na Haretemba naye anataka apangwe sauti ili aende akale ubwabwa.
ukaenda kwenye ubwabwa. Basi vumilia, mimi nimemaliza na gazeti Majira.
Niende gazeti la Jiji ambapo habari kubwa katika gazeti hili, Magufuli asema nipeni mitano tena muone maajabu. Habari kamili utapata ukurasa wa 3, ikiwa imeambatana na habari picha ikimwonyesha mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hicho, Rais Dr. John Magufuli akiserebuka na msanii wa Bongo Flava Chege Chigunda wakati wa mkutano wa hadhara wa kampeni katika uwanja wa CCM Kambarage mjini Shinyanga. Habari nyingine, bodi ya wahandisi kuwachukulia hatua wahandisi wanaokiuka. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Watatu, Chadema mbaroni kuchoma ofisi yao, utapata ukurasa wa 5. Serikali kusaini hati utekelezaji wa shilingi bilioni 125.6. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Hili ni gazeti la Jiji.
Gazeti Jamvi la Habari, ajira milioni 8 za Magufuli ni hizi hapa, zitazalishwa katika miradi ya kimkakati sekta za umma, pia katika uwekezaji katika kilimo, viwanda, kuongeza ajira kibao katika sekta ya afya, madini na mawasiliano, kuzalisha ajira nyingine. Na hapa katika gazeti hili kuna takwimu za ajira kwa miaka 5 iliyopita. Ndivyo ambavyo gazeti hili limeandika la Jamvi la Habari.
Mimi naenda kwa gazeti inayoandika kwa lugha ya Kiingereza, nalo ni gazeti la Daily News, ambapo habari kubwa ni kuhusu JPM asema nipimeni baada ya miaka 10. Ikiwa imeambatana na habari picha hapo ikimwonyesha mgombea huyo wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi akiwa anaingia katika viwanja vya Kambarage Shinyanga hapo jana. Habari nyingine, Tanzania ipo nafasi ya 8 katika nchi za Afrika kwa upande wa ukuaji wa uchumi. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Habari nyingine, Rais mstaafu Jakaya Kikwete awaasa wana CCM kuendelea kuwa na umoja ili waweze kushinda. Utapata ukurasa wa 3 gazeti la Daily News. Habari nyingine, CCM itaendelea kukaza kwa wale ambao hawalipi kodi. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Daily News kwa asubuhi ya leo, mtazamaji wa TBC1 kama unavyoliona. Janet, michezo na burudani.
Na tugeukie michezo, naona wewe unalo gazeti mahususi kwa michezo.
Ehe.
Tupitie hilo, muda ukiruhusu tutapitia pia magazeti mengine.
Sawa sawa. Na nalo ni gazeti la Champion ambapo habari kubwa katika Champion Ijumaa ya leo, Kisinda na Carlinhos fulu mzuka Yanga, kocha Msebia ruksa kuanza kazi, Mwambusi asema tulieni moto zaidi unakuja. Hii ni gazeti la Champion. Habari nyingine, Sapon nitafunga mabao mengi Yanga. Habari kamili utapata ndani ya gazeti hili. Lamine Moro achomolewa kikosini Yanga FC. Yaani hizi timu bwana, migogoro ya wachezaji yaishaji. Mara utasikia mfano hapa 7 au mkali Simba afungukia benchi la Meddie Kagere. Kwa hiyo mara huku Kagere, mara huku Lamine Moro. Kwa hiyo fulu burudani.
Burudani, ni burudani tu.
Ehe, kwako Janet.
Gazeti Habari Leo, tuangazie ukurasa wake wa nyuma, ukurasa wa michezo. Simba yatangaza hatari 2020-2021. Kambi ya Yanga Kimbiji usipime. Uzinduzi wa kampeni za Mwana FA usipime. Yaani wenyewe ni usipime, usipime. Naam. Karibu.
Niende Mwananchi, hiyo kambi ya Yanga usipime. Tumeona picha kwenye mitandao ya kijamii, kwa kweli sio mchezo.
Usipime. Basi angazia Mwananchi na tuweze kufunga.
Mwananchi kwa kumalizia, nyota 14 wa kuchunga VPL ni watu gani hao? Utapata ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Tanzania Prison ya ionya Yanga isijiamini kwa usajili, utapata ndani.